Kongamano la pili la biashara visiwani Zanzibar linatarajiwa kufanyika Novemba 19 mwaka huu ili kujadili namna ya kuweka mfumo mzuri wa uwekezaji visiwani humo. Mwandishi wetu Naima Haji ana taarifa zaidi.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari mjini Unguja, Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko Balozi Amina Salum Ali amesema kongamano hilo litaweza kujadili namna ya kuweka mfumo mzuri wa uwekezaji pamoja na miundombinu ya usafirishaji wa bidhaa mbalimbali baina ya Tanzania na Komoro. Kwa upande wa balozi kutoka Komoro Ahmada Albadawel amesema serikali ya Komoro ipo tayari kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kuhakikisha wanaweka mfumo bora wa kibiashara kwa wananchi wake.
Kwamba safari hii serikali ya Tanzania imekubali kabisa kabisa kuona kwamba kuna mahusiano ya karibu ya kiuchumi kati ya sisi na Komoro.
Now we wait for the two governments to decide it, because we know that economic Tanzania is growth and they need to transport for another country like Komoro.
Naima Haji, TBC, Zanzibar.
Asante.